Ni kweli watanifikiria vibaya, lakini huyo mwanao anaisinya roho yangu.
Uliitwa na Kalito, sio Vai. Kalito hajakufukuza ila amekuondoa kistaarabu. Sasa ukiondoka hivyo atasikitika sana.
Sawa, nimekuelewa na nitafanya hivyo ulivyoniambia, lakini nabidi tumpigie simu.
Saizi ni usiku, usimpigie mtu simu saizi.
Mbona unanilazimisha kukaa hapa? Mimi nafsi imeshakataa na usingizi sitapata mimi.
Dada, fanya unachoona kiko sawa dadangu. Sawa?
Dada, Kalito ni mume wa mtu. Ngumu sana mimi kuwa naye pamoja.
Tamara, yule ni mtoto wa kiume, hupaswi kumpangia juu ya maamuzi yake.
Simpangii, ila sitaki kupotezewa muda wangu dada.
Hauwezi kupoteza muda mdogo wangu, wewe mpe tu nafasi.
Tamara, mambo? Nakusalimia, mbona nijibu?
Hivi Abduli, hiyo ndio adabu ya wapi unaingia chumbani kwangu bila kupiga hodi?
Basi samahani. Mimi nilijua uko mwenyewe.
Kwa hiyo kama niko mwenyewe ndio ingie bila kupiga hodi? Sitaki mazoea ya kijinga, sawa?
Tamara, kwani hujazimisi huduma zangu? Au siku ile sijakuridhisha?
Unacheka, nafikiri mazuri haya. Ni vile sina hela tu, nisingelala mimi hapa leo.
Dadangu hata ueleweki. Una mambo mengi sana. Yaani kama unga wa ngano.
Hayo matusi hayo sasa. Mimi kuna wakati tunatingisha kiberiti. Haujanizoea?
Makubwa hayo. Sasa dada, ni nani wa kumtikisia kiberiti hapa? Au dadangu hujapona naye maradhi yako?
Shika adabu yako dagaa. Sasa kesho asubuhi niwe na nauli, nisiwe na nauli, naondoka.
Sawa. Muhimu usisahau kuaga tu kama nilivyokushauri.
Itategemea na mudi nitakayoamka nayo. Maana usinipangie.
Sawa? Hakuna shida. Maamuzi ni yako tu dadangu. Mimi kuna mahali naenda. Ila usifunge mlango.
Tamara, kwa nini unalia sasa?
Najisikia vibaya sana. Najutia kile tulichokifanya siku ile. Samahani, nilikuwa na stress sana.
Mimi naelewa sana. Ila sasa kwa nini unalia?
Yaani imekuwa kama fimbo unanichapa. Kama mimi na wewe tusingetoka siku zile, usingekuwa unakuja hapa kwangu mara kwa mara.
Tamara, sasa mimi kosa langu ni kuja hapa au ni lipi kosa langu lingine?
Sina majibu Abduli, lakini na imani lisingekuwa lile tukio, usingekuwa mahali hapa sasa hivi.
Tamara, umenifanya nijisikie vibaya sana. Samahani sana. Sitakuja tena hapa kwako.
Dada sukalale. Yaani mimi najua saizi labda wewe unakoroma huko. Ah.
Nasubiri kukuche tu niondoke.
Kalito kapiga simu. Anakuja leo au kesho?
Aje asije, safari iko pale pale kakaangu.
Wewe unaniacha hoi sana Bizai. Umemwaga Mwinyi naye?
Kwa nini nimwage? Kwani ananiongezea nini au ananipunguzia nini? Eh?
Sikia dadangu. Fanya yote. Lakini Mwinyi lazima umwage. Kumbuka huna historia nzuri naye.
Tamara, acha kulia basi. Alafu usipende sana kusoma moyo wa mtu.
Kivipi dada? Abduli ananitesa. Japo najuta kufanya vitu vya ajabu.
Haujafanya kitu cha ajabu. Kwa muda huo akili yako ilifanya kile kitu ambacho hutakiwa kufanya. Majuto ni mjukuu.
Ndio maana namlaumu sana Kalito. Haya yote kayataka yeye dada. Ona anafanya vitu vya ajabu.
Usijilaumu. Unatakiwa kumwomba Mungu, kwa sababu kila kilichotokea kilipangwa. Ni Kalito. Pokea simu.
Historia gani unayozungumzia daga? Sikuelewi.
Dada, maisha yako yote ulimkosea Mwinyi na Vai. Hutakiwi kuwa jeuri kwa sababu ulifanya mambo mengi ya ajabu.
Yameshapita hayo lakini. Kwani nahukumiwa bado kwa hayo mambo
Bado upo katika hali nzuri, hata kama miaka imepita. Mwinyi anaweza kusema hujamuaga kwa sababu bado unachuki naye.
makubwa hayo? Kwa hiyo kosa langu hilo ndo linaniadhibu mpaka leo.
Litakutesa kwa kipindi kadhaa dadangu. Niamini mimi. Unapaswa kuwa mpole sasa hivi kwa kufuta makosa yako.
Kuna mahali nitafika, sitojali mnaongea nini.
Ngao ya Mwinyi ni Lili. Au umesahau? Na ukumbuke kwamba hauko sawa na mwanao.
Pokea basi.
Sina cha kumjibu dada. Acha tuite.
Tamara, unakosea mdogo wangu. Hutakiwi kuwa jeuri kwenye hili.
Amesema yupo njiani anakuja. Kwa hiyo acha tu aje.
Jamani Tamara, kwani ukipokea hiyo simu unapungukiwa na nini? Pokea.
Dada, akili yangu haiko sawa kabisa. Unaweza ukanipa muda nikapumzisha akili kidogo.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia hata huyo pia anayekuja utamjibu hivyo unavyonijibu mimi?
Kalito ananiumiza kichwa kabisa. Anaweza akaja na nisimfungulie mlango.
Kwa hiyo utaishi hivyo hata ukija kuolewa mdogo wangu, si ndio?
Dada, naomba kupumzika please. Niko chini ya miguu yako. Naomba nipumzike.
Sawa. We pumzika. Mimi naondoka, nafikiri tutaonana kesho.
Sawa, usiku mwema.
Penzi, sasa mbona hata simu zangu nipokelee? Najua nilikukera mara ya mwisho, lakini naomba nisamehe. Tamara, yani hujui tu, moyo wangu unakupenda sana tena sana.
Hivi Kalito, umesahau nini mpaka umerudi humu ndani leo?
Sasa ndo maneno gani? Na unajua kabisa mimi ni mpenzi wako.
Nataka kubaki mwenyewe. Sawa, naomba unipishe.
Tamara, I'm so sorry. Najua moyo wako unafikiria mambo mengi sana, lakini sio hivyo, ni tofauti kabisa.
Sikia nikwambie Kalito, naomba ufanye uondoke, maana huwezi kupata unachokitaka. Sawa?
Tamara, mimi hapa siondoki. Hapa mimi nimekuja kwa mpenzi wangu.
Sitaki hata kukuona. Mbona unielewi wewe? Au niondoke hapa kwetu nikuachie wewe kichumba?
Kwani nani amekwambia nimefuata kitu hapa? Nisikize mpenzi wangu, yaani mimi nikikuona tu moyo wangu unaridhika.
Baba, wewe sio mkaaji hapa ndani. Unamuona saa ngapi?
Unajua sipendi kushinda sana hapa, sababu nikimwona shangazi yako nafsi yangu inachukia sana. Basi tu ujui
Hawana muda mrefu lakini wataondoka zao. Kalito amewabadilikia mno. Hadi siamini kama ni yeye.
ndio inavyotakiwa hivyo. Mume wako lazima awe upande wako siku zote.
Japo mambo ni yale yale. Kuna ugeni mpya hapa.
Nani tena huyo?
Jaki, mdogo wake na Kalito. Sina jinsi lakini hata sifurahii uwepo wake hapa ndani.
Hapo sasa unatakiwa uwe mpole binti yangu. Unajua ni upande wa kiume huo. Unatakiwa uwe makini mno.
Ni kweli baba, lakini natamani tubaki wenyewe tu.
Nakuelewa binti yangu. Vumilia. Kila jambo lina wakati wake.
Nakuelewa baba. Pia ongea na Kalito, maana amebadilika sana sasa hivi. Amesafiri kimya kimya hata hajaniaga.
Unasemaje? Kwa nini aje kuaga? Ina maana mimi amenidanganya, si ndio?
Kakudanganya kivipi?
Ameniambia yupo. Maana nimeongea naye asubuhi.
Karibu.
Dada, nimepishana na Shem Kalito hapo nje hana tara.
Nimemfukuza aende. Sitaki drama mimi.
Unakosea sana dada. Hivi kweli mtu anakuja kukuona au unamfukuza? Kweli dadangu? Hiyo ni adabu mbaya.
Sitaki mahubiri, sawa? Naomba uniache tu.
Sio kukuacha dadangu. Mimi nakwambia ukweli. Tatizo lako hupendi kuambiwa. Ila unachokifanya sio kizuri.
Nimefanya nini Teki? Nikikuuliza nimefanya nini utanijibu?
Ndiyo nakujibu. Mpenzi wako kaja afu unamfukuza ndo nini sasa? Hiyo adabu ya wapi? So sawa, jirekebishe. Mtu anayekupenda kwa dhati ni Kalito.
Aya, mimi simtaki. Mchukue wewe mdogo wangu.
Hayo matusi sasa dadangu. Mimi nakushauri tu.
Sikia nikwambie Teki. Sitaki ushauri wako. Naomba uniache nipumzike.
Haya sawa.
Ila kuna siku utakuja kujutia.
Karito, sijakupa Vai ili umtese. Nimekupa Vai ili apate amani ya moyo na faraja.
Sijakuelewa baba, unamaanisha nini?
Una siku ya ngapi toka umeondoka hapa nyumbani?
Nilisafiri mzee wangu. Nilipata dharura kidogo na sikuwa na jinsi.
Kweli hukuwa na jinsi. Unasema kabisa hayo maneno. Mbona huna aibu Karito? Vai ni mke wako tena wa ndoa.
Nakuelewa sana, lakini kazi ndio inatufanya mimi na yeye tukae hapa mjini.
Sikia Karito, nimepata malalamiko yako mengi sana. Tafadhali nakuomba, kama umemchoka mwanangu, mwache. Mimi ni mpambanaji, wewe mwenyewe unajua.
Samahani sana mzee wangu, ila kuna vitu vijui tu na wala uvielewi. Lakini kuna muda Vai naye anazingua, ana makosa pia mzee wangu.
Okay? Ushawahi kuniambia matatizo yake? Kama kuna shida unatakiwa uniambie nijue. Sitaki matatizo Karito. Unanijua vizuri sana.
Yaishe basi. Kweli nimekosea, naomba radhi.
Okay, sawa. Mwenzako yuko ndani huko.
Hii ndoa itanishinda kwa kweli.
Sikia mdogo wangu, naomba msamaha sana kwa yale yaliyotokea. Kalito alinikosea.
Usijali dadangu, kuna muda nakuelewa. Sababu wewe ndio unabeba hilo jambo kwa wakati huu.
Yaani acha tu. Lakini asante kwa kunielewa mdogo wangu. Nataka nipate space kwa muda kidogo tu, maana huyu Kalito ananizoea vibaya.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia Kalito humtaki tena?
Wala sio kama simpendi. Nataka ajue thamani yangu ili awe na heshima na mimi. Unajua nikiwa soft atanidharau kabisa.
Hapo sawa. Mimi nakuunga mkono kabisa. Sikuwa najua lengo lako nini dadangu, ila samahani sana.
Bila thamani mdogo wangu. Ila ukija kuwa na mahusiano utajua nini namaanisha.
Dada jamani, unajuaje kama mimi sina mahusiano?
Ningejua tu, maana mahusiano yanaekaeka sana. Ngoja zamu yako ifike.
Unajua mimi pia ni bosi wako. Nina uwezo wa kukufuta kazi.
Vai, kama unataka kunifuta kazi ni sawa tu, ila siwezi kufanya hicho ambacho nakitaka. Bosi, shikamoo.
Marahaba, vipi? Kwema?
Kwema kabisa, nimeleta hesabu saa hizi hapa.
Kuna account number nimekutumia, hiyo pesa utaiweka huko.
Na basi sawa, mimi naenda.
Ulikuwa unazungumza na nini mfanyakazi wangu? Mnajuana?
Hapana. Kwani kuna shida mimi kuongea naye? Ni bosi wake pia.
Ni kweli hata wewe ni bosi wake, lakini hichi kikao chako na yeye sijakielewa kabisa.
Kwa hiyo unataka kusema nini Kalito? Maana sijakuelewa kabisa.
Nimeuliza tu. Wewe ni mke wangu, nina haki ya kuongea na wewe na kukuuliza chochote.
Sawa, nimeshakujibu. Nilikuwa naongea naye kuhusu biashara hii.
Sawa, hakuna shida. Na njaa sana, naomba kanipikie.
Naomba nikakununulie chakula kama hutojali.
Hapana mke wangu, naomba kanipikie chakula chako.
Umebadilika sana Vai, na sijui tatizo ni nini. Babe. Babe. Sasa mbona umelala wakati nimekuambia mimi nataka kula, njaa inaniuma?
Hukunielewa nilivyokuambia? Unajua Kalito, mimi sio mtumwa. Mambo mengine ukiwaga unaambiwa wewe unaelewa.
Kwa ni vibaya kukuambia unipikie chakula chako? Hivi mbona unapenda kunipa sababu lakini mke wangu?
Sababu? Sababu za nini? Wewe fanya tu ulichokifikiria kichwani kwako.
Wasiwasi wako tu. Ungeniambia tu kama huwezi kupika.
Ndio maana nikakwambia nikakununulia chakula Kalito. Bwana usinipigie kelele, mimi nimechoka.
Nenda basi kanichukulia sasa hivi. Unajua kabisa siwezi kuvumilia njaa na hivi vidonda ambavyo niko navyo.
Nimechoka. Baba una visa wewe. Yaani yoyote kutafutia watu sababu tu.
Haya basi twende ndani tukapumzika.
Wewe nenda tu kalale, mimi nitalala hapa hapa, nimechoka zangu. Kuchoshana tu saa hizi. Sifanyi hiyo kazi mimi.
Tekla, embu acha ujinga sasa. Nini hiki unafanya? Kwa nini umefunga mlango sasa?
Abduli, siwezi kukubali kabisa. Yaani leo afe kipa, afe beki, lazima mechi ichezwe. Uwanja wetu ni hiki kitanda. Kipindi cha kwanza nakupa dakika 30.
Hemu acha huo ujinga wako. Mimi sina mudi hizo kabisa. Fungua mlango niondoke zangu.
Unadhani natania Abduli? Yaani leo liwalo na liwe.
Tekla, unajua mimi nakuheshimu sana. Alafu kutembea na dada yako isiwe shida. Mimi sio mrahisi hivyo.
Wewe ongea maneno yote, lakini leo lazima mechi ichezwe. Au una matatizo?
Aya, tufanye na matatizo. Naomba niondoke, na matatizo leo niondoke. Sikiliza. Unajua nakuheshimu sana. Alafu ukiendelea na huu upumbavu wako nitakuharibu. I swear nakwambia.
Za asubuhi baba.
Salama, vipi hali?
Na salama.
Wapendwa, mimi natoka mara moja ila sichelewi kurudi.
Baba, wewe na kazi njema.
Haya, asante. Bangu, poa. Baadaye.
Mke wangu, hali yangu mbaya sana. Na kama unavyojua jana nimelala bila kula. Naomba niletee chai.
Chai ipo lakini tupu. Vitafunio vyote baba amevimaliza.
Sasa kwa nini umenunua vitafunwa vichache wakati unajua kabisa tupo wengi?
Kalito, nilinunua chapati 6. Za kwangu, za kwako na baba. Kwa bahati mbaya baba kala zote. Ningefanya nini mimi? Ulitaka nimzuie babangu asile?
Sijasema hivyo. Lakini mke wangu, pesa ipo ya kutosha. Kwa nini umenunua vichache? Na vipi kuhusu hao wengine?
Mimi siwatambui.
Mke wangu, sitaki picha mbaya hapa kwangu, sawa? Yaani sitaki nionekane mchoyo hali ya kuwa mimi sipo hivyo. Hii hapana kwa kweli na haikubaliki.
Bwana, hiyo utajua mwenyewe.
Okay basi. Kaniletee vitafunwa vingine. Sawa, nenda sasa hivi.
Hiyo kazi ndo sifanyi. Miguu unayo, nenda. Kuolewa sio utumwa.
Pole sana shemeji yangu.
Asante.
Pole sana.
Asante kwa chai pia.
Usijali. Kwa nini mke wako amebadilika kiasi hiko?
Kusema kweli hata sijui kwa nini. Maana mwanzo tulikuwa tunaishi tu vizuri. Sijui kwa nini amebadilika ghafla hivi.
Usikute anajua kuhusiana na mahusiano yako na Tamara. Maana sisi wanawake tukijua vitu kama hivyo, huwaga tuna visa sana.
Sidhani kama ametambua. Ni visa vyake tu. Maana simuelewi kabisa yani. Lakini naamini ataisha tu.
Pole sana shemeji yangu. Yaani nakuonea huruma. Ukija huku nako Tamara mwiba. Da.
Usijali shemeji. Najua haya yote ataisha tu. Tamara ameenda wapi?
Kiukweli sijui Tamara ameenda wapi. Kiukweli hakuniaga kabisa. Ila mimi ningependa mmalize tofauti zenu. Tamara anakupenda sana.
Hata mimi natamani ijue thamani yangu kwake. Lakini ndio hivyo sasa. Anahisi labda mimi nataka nimchezee tu.
Usijali shemeji yangu. Kila kitu kitakuwa sawa tu.
Sawa.
Kulikoni binti yangu? Mbona kama umekasirika?
Hii ndoa kama inanishinda baba. Kalito amekuwa na kisirani sana.
Kafanya nini tena? Amekuwaje huyu kijana?
Yaani wewe kula chapati, amekuja amemind, kwa nini hajawekewa? Sasa haya maisha gani?
Yaani ndo kafikia huko Kalito? Kweli ya kufukuza yeye kwamba itoka. Mbona amebadilika sana huyu kijana?
Amenichoka baba, na mimi sitaki tena kuendelea kuishi hapa.
Hapana Vai. Mimi sikushauri kuondoka. Natafuta namna ya kumnyosha. Ni kijana mdogo sana kwangu, wala hanisumbui.
Nahisi dada yako ndo anampa jeuri, maana amebadilika sana kiukweli.
Zai haniumizi kichwa, maana hivi suni tu anaondoka. Ila huyu ni wa kumfunza adabu, maana naona anajisahau sana.
Sawa baba, ila mimi nimeshachoka kiukweli. Na una mauzauza tu.
Ndoa ina mambo mengi sana, inabidi uvumilie binti yangu. Alafu pia ukiachika mapema utawapa sababu walimwengu, na mimi sitaki tufike huko.
Baba, yakinishinda sana, na bwaga zangu manyanga. Sitojali watu wataongea nini.
Vipi baba? Mbona umekasirika?
Kalito, kwanza nataka uelewe ya kuwa mimi sina dhiki. Yaani umefikia hatua ya kuniletea choyo kwenye chapati Tena chapati 6 tu. Ah, baba. Unashangaa nimejua, si ndio? Vai ni mwanangu. Usitegemee ukanisema yeye akafurahia.
Lakini haiko hivyo baba. Pengine ungeniuliza na mimi kwanza.
Karito, kwa hiyo unataka kuniambia alichosema Vai mwanangu amedanganya? Hujasema kuhusu chai wewe leo asubuhi? 3,000 ya chapati ndio imekutoa imani?
Samahani sana baba. Sina cha kujitetea. Wacha nikubali kosa tu.
Unatakiwa uelewe, Vai ni mtoto wangu wa pekee na amepitia mengi sana katika hii dunia. Kukupa wewe ni heshima tu Karito. Kwa hiyo naomba usifanye nikajuta kukuozesha binti yangu.
Baba, si nimeomba samahani lakini na kuanzia leo sitaongea chochote.
Hili ni onyo la mwisho. Tutabadilikiana wenyewe kwa wenyewe humu ndani, na wala sitojali kama wewe ni mkwe wangu.
Samahani baba.
Cheza na mimi Karito. Vai umwache kama alivyo. Umemuoa ili akupe starehe na furaha, sio wewe umpe karaha. Na ikifika kesho, naomba unisikilize kwa makini. Hawa watu wako waondoke, maana naona ndo wanaokupa kiburi. Nadhani umenielewa.
Nimependeza mume wangu.
Sana. Na ndio maana nimekuoa.
Sawa, mimi natoka mara moja, kuna sherehe ya rafiki yangu.
Sherehe? Sasa mbona unaniambia sasa hivi Vai? Nani atanipikia? Na unajua kabisa nina njaa.
Umeanza sasa. Kwa hiyo unataka nani akupikie saa hizi?
Vai, niheshimu. Kumbuka mimi ni mume wako na sio mtu baki. Kingine mimi ndo kukupangia sheria na kukupa ruksa.
Huo ni utumwa. Huwezi kuniendesha kibepali hivyo Kalito.
Kwa hiyo unaondoka, alafu nani anipe chakula?
Kale kwa mama ntilie. Yaani nimeshapendeza hivi unipikishe saa hizi.
Unavuka mipaka sasa naona. Sasa nisikilize kwa makini. Huna popote ambapo utaenda, utabaki hapa hapa.
Labda kama mimi sio Vai. Naenda na unifanyi chochote.
Vai, ndo adabu gani hiyo? Huyu ni mume wako, unawezaje kumpiga?
Yeye ndo ameanza kunipiga baba. Kwa nini anipige? Mimi kosa langu nini hapa?
Ni kweli Karito umempiga binti yangu? Nahitaji majibu haraka.
Ndiyo, kwa sababu kanikosea heshima.
Okay. Saizi yako basi. Vai, endelea na safari zako.
Sawa.
Shukuru amekurudishia. Kinyume na hapo, ningekukumbusha mimi ni nani kwako.
Tamara, naomba tuonane. Hapana, nataka tuende Zanzibar kwa siku mbili tu.